Litoa kisa kidogo tu, si kwamba uwe mwanachuoni mkubwa. Mmoja alikwenda, ni Mturuki, akaenda akachukua leaflets kwa lugha 10 akaziprint, akaenda, shekhe, nipe aya moja mzuri, nipe hadithi moja, kitu cha kumvutia mtu kwenye dini, akipenda aje. Akaenda akazifanya leaflet kwa lugha 10. Alisema mimi hata kama nibalighu anni walau aya, Mtume Allah, hata kama aya moja unaijua fikisha kwa yule ambaye hajui. Akaenda akachukua leaflet kama hizi, yuazunguka Europe kupeana. Unasimama na mtu unampa huyu, unampa huyu, unampa huyu. Waambiwa alikwenda Ujerumani akaona watu hivi, alisimama akaenda akampa huyu, akampa huyu 10. Mmoja akamwambia, walikuwa wanne hao, akamwambia Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. Aliwapa tu hivi leaflet, chukua chukua, hazungumzi lugha, ambia wewe soma tu hapa. Akamwambia Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. Akampa leaflet akaondoka zake. Anatoa kisa, alisema baada ya miaka 20 nimejaliwa kwenda haji, nikakutana na mtu amenihaa kabisa na yualia. Kama nani wewe? Akasikumbusha yale yale maneno Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Alisema mimi ni Abu Bakar, ni yule uliokutana naye jamani, ulinipa leaflet, imekuwa sababu ya kunivuta mimi kuingia kwenye dini ya Islamu. Alhamdulillah, yule atakuwa ameongoka insha Allah na watoto wake, na ieneze dawa. Na wewe ujiulize, na mimi nimefanya nini? Mtoto mdogo tu ukamfundisha Suratul Fatiha, ndio anajua kila swala akiswali kwa siku tunaswali rakaa 17, kila rakaa moja asome Suratul Fatiha, ni ngapi wewe utapokea? Lazima tujitolee na sisi japokuwa kidogo. Una watoto sita, saba, wanane, alhamdulillah, toa wawili kwa njia ya Mwenyezi Mungu insha Allah, wawe watatumikia dini. Mmoja awe hafidhul Qur'ani, kufundisha Qur'ani, mwingine mtoe aende insha Allah kupeleka dini mbele. Lazima tuwe wenye kujitolea walivyojitolea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.